Ikiwa ni Agosti mosi 2019, Mahakama ya Mwanzo Mwandiga mkoani Kigoma imemhukumu kifungo cha miezi 5 jela diwani wa kata ya Mwanga Kaskazini Claiton Chopando maarufu kama Baba Levo baada ya kupatikana na hatia ya kumshambulia askari wa usalama barabarani. Hukumu hiyo imetolewa na Hakimu Frolence Ikorongo ambapo amesema mahakama hiyo imejiridhisha pasina kuacha shaka juu ya ushahidi wa upande wa mlalamikaji kuwa mashahidi wake aliowaleta ni raia wa kawaida na si askari, hivyo mtuhumiwa ameshindwa kuonyesha uthibitisho wa utetezi wake. Katika utetezi wake, Baba Levo ameiambia mahakama impunguzie adhabu kutoka mwaka mmoja hadi kifungo cha chini, kwani anategemewa na familia ya watoto wanne kuwahudumia na wananchi wake wa kata ya Mwanga Kaskazini ambao ni zaidi ya 20,000. Hivyo endapo akifungwa mwaka mmoja itamnyima sifa ya kuendelea kuwa diwani na ataisababishia hasara serikali. Baada ya kutoa utetezi huo, Hakimu Ikorongo alimpunguzia adhabu Baba Levo kutoka hukumu ya kifungo cha mwaka mmoja jela hadi kifungo cha miezi 5 ili iwe fundisho kwa watu wengine. Kwa update na story kali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia kwenye akaunti zetu za Facebook, Twitter, Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo.